20 mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Kiini cha Biblia yote kuandikwa, kiini cha Agano Jipya lote kuandikwa, miujiza yote ambayo imetendeka, maajabu yote ambayo yametendeka yanalenga kitu kimoja. Amen. Yanalenga kitu kimoja na kimeelezwa hapa. Yohana 20 mstari wa 30 hadi 31 ndio mstari wetu wa msingi. Amen. Ndio mstari wetu wa msingi. Inasemaje? 1, 2, 3, twende. Basi kuna ishara nyingi nyingine alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Haya yaliandikwa tupate kujua kwamba Yesu ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Kristo alikuja kufanya nini? Bwana asifiwe. Kristo alikuja kufanya nini? Maana ya Kristo ni mfalme aliyetoka juu, aliyetumwa na Mungu. Umeelewa? Maana ya Kristo ni mfalme aliyepakwa mafuta, aliyetumwa kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mfalme. Unaposema Yesu Kristo ni mfalme aliyepakwa mafuta na Mungu. Naomba tuangalie Yesu alipokuwa anaanza kazi, nini alichokisema kwenye Luka sura ya 4 kwanza mstari wa 18. Luka Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya pili, imefika hapo. Sura ya pili kwanza mstari wa kwanza. Lazima uelewe, uone Majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Haleluya! Wapi? Masia maana yake ni mfalme, mpakwa mafuta. Kristo ni mfalme aliyezaliwa kutoka mbinguni, aliyetumwa na Mungu, Mesaya. Israeli ilikuwa inamsubiri mfalme ambaye atatoka mbinguni. Ndio maana huyu anaitwa Yesu Kristo, mfalme aliyetoka mbinguni, mfalme aliyetumwa kutoka mbinguni. Sasa nataka uone utumishi wa kila mmoja wetu. Usipomwelewa Yesu katika mtazamo ulio sahihi, napiga kelele sana. Bwana sasa, usipomwelewa mtazamo wako, usipokuwa huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ni nani? Lazima uwe na au kuna mic ambayo iko on. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Yesu ni nani? Wewe nisikilize tu, twende twende. Amen. Yesu ni nani? Wewe kuanzia wewe mchungaji, wewe una hebu tuone kidogo. Tuone hii kusudi twende vizuri. Kwa pamoja. Mstari wa pili, Mathayo sura ya pili mstari wa pili. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Lakini sio mfalme wa Wayahudi tu, mfalme wa dunia nzima. Yuko wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Yuko wapi? Amen. Yuko wapi? Anasema, kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Huyu mfalme aliyetabiriwa anazaliwa eneo lipi? Kristo maana yake ni mfalme. Hebu fikiria wewe una mfalme, halafu mchukulie ni mfalme. Kanisa lako alimchukulia ni mfalme.
Yesu Mwokozi, Yesu ndiyo, yani hata ukisema Masia havijulikani. Unafikiri kuna kitu kitatendeka? Hamna. Hamna. Hata kuna msemo mmoja unasema kwa Kiswahili, asiyekujua hakuthamini. Usipomjua Yesu vizuri hutamthamini never. Umjui, unamtaja ndiye amekuokoa kutoka kwenye dhambi, lakini you don't know him, haumjui. Na mara zote Yesu alikuwa anatafuta kujua kama hata wanafunzi aliokaa nao kama wanamfahamu yeye ni nani. Ndio maana alikuwa anawauliza maswali, hivi watu wananisema kwamba mimi ni nani? Wengine Elia, wengine nabii yule, lakini na nyinyi mnajua mimi ni nani? Ninyi mnajua kwamba mimi ni nani? Petro akasema, wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe mfalme. Jibu lake, wewe ndiwe mfalme, mwana wa Mungu aliyetoka juu. Usipokuwa na ufahamu wa namna hiyo, haleluya. Herode alitafuta kujua huyu mfalme anazaliwa wapi. Mstari wa 4 akasema, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. 5, nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu. Tusome mstari wa 6, 1, 2, 3, twende. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako kutatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Piga makofi kwa Yesu. Kwako atatoka mtawala, the ruler. Yesu Kristo ni mtawala. Ukimjia una ugonjwa ukaamini huyu mtawala, na hicho ni kibali. Wewe unamsogeleaje? Umepata neema ya kumsogelea. Yaani yeye ndio maana wale waliomgusa huyu mtawala wakigusa vazi lake wanapata uponyaji. Huyu mtawala, huyu mtawala. Akina Petro walipokuwa wamehangaika usiku kucha hawajapata samaki, huyu mtawala, Luka sura ya 5 mstari wa 1, aliposema tupa nyavu, wakasema usiku kucha hatujapata kitu, lakini kwa sababu mtawala amesema, kwa neno lako nitazitupa nyavu. Sasa hata yani mtu anaweza akafunga, akaomba, akanini, Yesu akamwambia neno. Hajui aliyemwambia ni nani. Huyu mtawala anayetawala vitu vyote ndiye ambaye kila mtu anachukua, yani jinsi anavyo Jinsi wewe binafsi unavyomchukulia kwenye maisha yako. Yesu ni mtawala wa ajabu. Kuna mtu anasema Yesu anaokoa, hamna cha wokovu, hamna cha kuokoa. Na haokoki. Na jana mwana kwenu. Yaani huyu mtawala ni wa ajabu. Hamlazimishi mtu. Unaweza ukaamua maamuzi yoyote na akakaa chini. Ni mtawala wa ajabu, anatawala dunia nzima. Hamna vya Yesu. Wanatudanganya. Hamna vya wokovu. Wanatafuta hela tu hapo. Na unakufa na jehanamu unaenda tu vizuri. Wanaokoka wanaokoka wanaenda mbinguni. Unamchukuliaje Yesu? Unamchukuliaje? Kiwango unachomchukulia ndicho atakachoweza kukutendea mambo. Kiwango unachomchukulia ndicho atakachoweza kukutendea mambo. Kiwango unachomchukulia wewe, yaani kiwango unachomchukulia wewe, uzito unaoubeba juu yake, kiwango unachomchukulia ndicho yeye atakavyotenda kazi kwako. Unajua, si unakumbuka wana wa Israeli? Mungu ndiye aliyesema hawa watu nimewatendea mambo mengi, watanidharau mpaka lini? Sio kwamba Mungu alikuwa anashindwa. Wenyewe waliweka dharau na Mungu akashindwa kuwasaidia. Mtanidharau mpaka lini? Lakini wawili tu waliamua. Haya ni mambo ya kuamua. Waliamua Joshua na Caleb. Sio kwamba kulikuwepo na unabii, Mungu akaambia, waliamua kumwamini kwamba Mungu tuliye naye anaweza. Yaani wao waliamua. Unachomchukulia Mungu ndivyo atakavyotenda kwako. Ukimchukulia kisimple simple ni mambo yeye kwako ataonekana hivyo. Utakapomchukulia Yesu, huduma yako itakuwa inapanda tu. Mimi naambiaga kila siku, tafute Yesu vizuri, Yesu. Yaani kuanzia wewe mwenyewe, yaani visiwe vitu vya kulazimisha, yaani ufunuliwe Yesu umjue. Hapa tunaendelea, anasema Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mstari wa 6 tuusome tena. Moja mbili tatu, twende. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Uyahudi, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Toka mtawala. Yesu Kristo ni mtawala. Haleluya. Alikaa na wanafunzi wakamuona, wakaona kifo chake, wakaona mateso yake, lakini cha baraka walichokiona, wakaona ufufuo wake. Huyu mtawala asiyezuiliwa na kifo. Haleluya.
Yani is unlimited king. Ni mfalme ambaye hawekewi mipaka. Hana mipaka. Hana mipaka. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee. 7 1 2 3, tuendelee. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. 8. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Wanamsujudia nani? Anasema Mfalme Herode, niende nipate kumsujudia mfalme. Anasema kwa ila, lakini yani inajulikana aliyezaliwa ni mfalme. 9. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikiwatangulia, hata ikaenda ikasimama juu mahali alipokuwepo mtoto. 10. Nao walipoiona ile nyota walifurahi. Walifurahi. Ile nyota ilikuwa ni wale watu walikuwa na utaalamu wa kusoma nyota hizi, walikuwa wanajua kusoma hizi nyota. Kwa hiyo walipoiona ilikuwa inaashiria sio mtu wa kawaida. Walikuwa na ujuzi wa kuweza kutambua. Na Mungu ni wa ajabu. Mungu aliwaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. 11. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapokuja kwa Yesu unakuja au unawafundisha wengine, lakini wewe hujui namna ya kumjia Bwana. Wewe unamtreatije? Mna kitu mnataka kukifanya, kitu chochote unachokifanya, chochote tunachokifanya kwa jina la Yesu, project yoyote ambayo tunaifanya kanisani, tunamfanyia nani? Unapanga kitu fulani, huduma ipate kuwa na maendeleo, unafanya kwa ajili yako. Badilisha mtazamo, unamfanyia nani?
Yes.
Natamani unamfanyia nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unamtreatije huyu? Yaani unakaaje naye? Unamhudumiaje? Kwenye ibada ya jana nilikuwa naongoza ibada Dar es Salaam jioni, nikawauliza nyinyi akina mama, hivi nyinyi akina mama mnavyopenda nywele zenu.
Aliyefanya tukio la yule mwanamke aliyeshuka kwa Yesu akalia, akamwagia mafuta, akaanza kumsugua Yesu, akapangusa na nywele zake. Hata katika wanawake, Yesu angekuwa hapa katika ulimwengu anatembea, hata katika wanawake 1000 inawezekana asingepatikana hata mmoja, kwa sababu inategemea level, kiwango Yesu kwako yukoje, level yule mama aliyomchukulia. Na ndio maana wakati Yesu amefufuka alikuwa mwanamke wa kwanza Yesu kujifunua kwake, kwa sababu level ya moyo wake alivyokuwa anamchukulia Yesu ni tofauti kabisa na wewe. Sio vibaya, lakini wewe mawazo yako ni Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie. Yaani una heshima ya wewe, hata una lolote, lakini heshima. Unajua Yesu ni wa ajabu sana, hata kwa upande wa utoaji. Huyo mama alijitoa moyo wake kwanza, sema huyu akachukua mafuta ya nardo, mafuta very expensive ya gharama, kwa sababu ndio moyo wake alipokuwa anamchukulia Yesu. Siku moja Yesu, unajua usijifunze vitu ukabeba ukaenda kuwakimbizia washirika. Jifunze kwako kwanza, vifanye kwanza wewe, ndipo vitakapokuwa na uhai. Vifanye kwanza wewe, viishi. Yaani moyo wako mpaka Mungu akiwa anaangalia moyo anasema huyu mtu ananiheshimu kwa heshima iliyo ya juu, heshima ambayo Yesu kwenye maisha yako. Yesu ni mfalme. How do you treat him? Unamchukuliaje? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu, mstari wa 11 turudie, 1 2 3 twende. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane, vitu vya gharama, expensive, kwa sababu wanamheshimu mfalme. Wanamheshimu mfalme. Natakiwa katika maisha ya kila mmoja wetu, kila mmoja wetu, tazama jinsi ambavyo namchukulia Yesu. Yesu amesema mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Sasa wewe unamtumikiaje mpaka Mungu aanze kukuheshimu? Sio kila utumishi Mungu anaweza akakuheshimu. No. Sio kila utumishi Mungu anaweza akakuheshimu. Kuna utumishi Mungu anasema huyu mtu ameweka alama. Haleluya.
Amen.
Hawa watu wanaona jinsi walivyo, walikwenda wanajua wanaenda kwa mfalme, walijiandaa. Nilikuwa naambia kanisani, nikamwambia unapokuja Jumapili, kama umetoka nyumbani Yaani kama umetoka nyumbani, kama umetoka nyumbani, umekuja kanisani, imefika saa ya matoleo, yaani ndipo unakumbuka inabidi nimtolee Mungu. Ndio nikamwambia wewe kama hujakumbuka tangu nyumbani, hiyo sadaka usiitoe. Sasa hujui unachokifanya. Hujui. Sasa wewe uweze ukawa na ujasiri huo kwa sababu hujamjua. Ndio. Ukisema hivyo sasa, wewe hujamjua. Kama umefika kanisani, yaani ndio unakumbuka, unasema twende tumtolee Mungu. Unaanza sijui unaangalia, kuna ni 1000, ni 6,000. Unatoa 1000 unarudisha 5,000. Ili mradi wakuone umekuja. Never, usitoe, kwa sababu hutabarikiwa. Usitoe. Kaa nyumbani ujue hakika. Unajua hili ndilo neno, hili sio neno kwa wapagani. Akasema mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Hili neno sio la wapagani. Wana wa Mungu wengi wanamwabudu Yesu wasiyemjua. Hawamjui. Lengo ya kumjua ni ndogo mno. Lakini inaanzia wapi? Inaanzia kwangu mimi kiongozi. Kama macho yangu hayajamuona, hayajaufahamu wangu haujamuelewa, nitafanya chochote ninachojisikia kufanya. Chochote. Sisi mjui. Unamjua? Kwa sababu Yesu alimwambia yule mwanamke wakisema, akasema ungejua naye kuomba maji. Ungejua naye kuomba maji, wewe ungemuomba, angekupa maji ya uzima. Ungejua naye kuomba maji. Hebu unaelewa? Ungejua yule unayekuja kumtolea, usingefanya hivi. Na siku moja niliwaambia, na hapa nafikiri nishafundisha. Nikasema hata tungekuwa hapa tu. Nikamwambia, jamani, sasa hivi tumtolee Mungu. Katafuta chombo. Kaleta chombo hapa cha sadaka. Nikasema, jamani, sasa watumishi wa Mungu, naomba tumtolee Mungu sadaka yetu ya upendo. Tukatoka huko wote tukaja hapa, kila mtu. Alafu nikatangaza kwamba jamani, tunamshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii umeipokea. Sasa na Mungu akasema nashukuru nimeipokea sadaka. Sasa imwage hapo mezani. Alafu jamani, Mungu ameshasema kwamba ameona mioyo ya kila mmoja. Sasa kila mmoja aje achukue sadaka yake. Kila mmoja aje achukue sadaka yake. Ninakueleza mbele za Mungu aliye hai, kuna watu ambao hamtakuja hapa. Kweli kabisa. Kuna watu ambao hamtakuja kuchukua sadaka yenu. Yaani yatabaki mabaki. Nina uhakika 100%. Kwa sababu unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani?
Ndani ya moyo wako.
Hata wewe mwenyewe uikubali hiyo sadaka, ndio maana huwezi kwenda.
Mm-mm. Umezima hapo, umezima hapo.
Haleluya. Kwa nini huyu mtu akuja kuchukua? Kwa nini wewe?
Ni kwa sababu sadaka ulioitoa we mwenyewe huikubali, hailingani na hadhi yako, ndio maana huwezi kwenda kuichukua tena.
Yaani wewe hata mwenyewe. Yaani si ni mama umetia wax 30,000, yaani hiyo ni wax. Hujaweka nywele, hujaweka kiatu, hujaweka mkufu, hujaweka pete, umebeba 80,000, kiwango cha chini. Yaani wewe tu baba, havikulingani, havikufanani, havikulingani, havikufanani. Lakini unaona kwa huyu kiwango cha kumjua Yesu kianzie kila mmoja wetu. Wewe kwanza, wewe kwanza, wala usihangaike na washirika, wewe kwanza. Kuna kitu Mungu alitutendea wiki iliyopita. Mungu atusaidia na mke wangu. Tukakaa nikakaa nikamwambia mama, kwa kweli Mungu alichotutendea ilitokea nini? Tulikuwa na mambo mengi, sio vizuri kusema, lakini nikamwambia mama, itabidi tu yaani tukachukua sadaka yetu 300,000 tukaiweka kwenye bahasha. Akasema Mungu tunakushukuru na kitu umetuonekania. Unakaa na mwenzako nafikiria Mungu sio maskini. Mungu sio maskini. Huyu mfalme sio maskini. Hahitaji kitu chako ili kusudi yani yeye afanye vitu vyake. Wewe unamhitaji ili wewe ufanikiwe. Wewe ndio unayemhitaji, sisi ndio tunamhitaji. Unajua ambacho kimetokea? Nikikushuhudia utashangaa. Utashangaa. Yaani unaweza ukashika kichwa kikapasuka. Hazikupita hata siku 10. Mungu alichokifanya. Mungu anakusurprise. Unamchukuliaje Yesu? Wewe unamchukuliaje? Unamchukuliaje? Anapokufanyia mambo, wewe unamchukuliaje? Anapokutendea mema, wewe unamchukuliaje? Unajua, ili ubariki, nimekwambia unavyomchukulia Yesu ndivyo itakavyokuwa baraka kwenye maisha yako ya kiroho, baraka kwenye maisha yako ya kimwili, baraka kwenye maisha yako ya kifamilia, baraka kwenye maisha yako ya kihuduma. Unavyomchukulia, amekuwa mfalme kwako.
Leo hii naweza nikasema, lakini najua Mungu ananipeleka mahali. Bwana asifiwe. Yesu akikwambia chochote unaweza ukafanya wewe. Yesu akikwambia chochote, akikwambia lolote, maana anaweza ili utoke kiwango kimoja uende kiwango kingine, Yesu atapima moyo wake jinsi atakwambia kitu. Yaani kama Mungu anataka kubadilisha, akutoe katika hali ya mazoea, umuone Yesu katika ukuu wake, atakwambia kitu ambacho hajawahi kukwambia. Roho Mtakatifu atakushuhudia. Alafu unaweza ukang'ang'ana tu, ukang'ang'ana. Lakini ukimjua huyu mfalme utashangaa. Kuna siku nilikuwa nimeenda kwenye conference hapa Dar es Salaam, nikahubiriwa conference, nilikuwa na mke wangu. Jamaa aliongea mambo, unajua neno lile, neno nikaliona, nikasema hii conference ilikuwa kama siku tatu. Nikasema Mungu ameniandalia conference hii, watu wote tulikuwa tumejaa. Unajua ni kama yule mwanamke alisema nikigusa upindo. Mnaweza mkawa wengi wasema mbona wengi si tunamgusa tu, mbona si tunamgusa? Tuko kwenye conference, jamaa simjui, hanijui, alihubiri, alifundisha. Nikaanza kuona maono ya picha ya huduma yangu ilivyo. Yaani nikaona jinsi Mungu anazungumza, huduma inakuja, huduma inakuja. Yaani anazungumza tu, anazungumza tu ndani ya moyo wangu. Ile siku ilikuwa kama siku ya tatu, siku ya mwisho. Tuko pale, mimi nilikuwa naongoza maombi. Nasikia tuongoze maombi jamani, tujiandae, mtumishi anakuja, atakapokuja atukute tumeshaandaa udongo mzuri, akisema neno tuelewe. Tumeomba saa 2 hajaja, saa 3 hajaja, saa 3:30 hajaja. Mungu akaniambia huyo mtumishi yuko kwenye daladala. Nikamwambia daladala, Mungu na mafuta yale. Mafuta yale nayo yaona. Akasema ndio. Nataka huyu ni mfalme. Kasikia ndani, Mungu akaniambia mbariki gari yako. Na kagari kamoja tu. Nikasema labda hii ni roho nyingine. Hii labda ni roho nyingine. Lakini nikasikia ndani, wewe si unajua si ndio nakupaga ujumbe. Sina kupaga ufunuo wa neno langu. Si ndio sauti hii? Nikamwambia Mungu naomba ishara. Naomba unipe ishara. Nipe sign. Akasema atakapokuja ataeleza jinsi ambavyo amechelewa kwa sababu ya daladala ilikuwa na shida. Akasema kama hii lazima na hiyo si mambo ya kwangu. Sema Mungu, tukaendelea pale. Baba Mungu wa mbinguni, bariki mtumishi wangu, Bwana na wale wachelewa, Mungu awafanyie njia. Jamaa kama saa 4 hivi akaingia. Akasimama pale. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kwenye daladala ikakamatwa, tumecheleweshwa. Yaani sasa unataka nini? Nilinyanyuka kimya kimya. Kimya kimya, yuko pale mbele. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, chukua ufunguo huu, gari iko pale, Mungu anasema nikubariki. Ilikuwa so clear. Ilikuwa wazi wazi. Na sio kwamba Nilikuwa nimebarikiwa. Hiyo nilinunua, nilipata neema ya kwenda nilipofika nikaenda kwenye showroom nikainunua mwenyewe choto, nikaja nayo. Kwa hiyo nilikuwa naipenda, lakini Mungu akanitoa. Tulikaa miaka miwili tunapanda daladala. Watoto wananiuliza, "Dadi, gari iko wapi?" Naambia gari inakuja, gari inakuja. Siku ya siku, siku moja tulikuwa na maombi kanisani, tunaomba tunaomba kanisani, tukiomba tunaomba, maana mfalme yuko hapo na kila ombi lazima lijibiwe.
Amen.
Nilikuwa kanisani siku moja Jumamosi, tumeomba usiku. Baada ya miaka miwili, kuna jamaa mmoja nikaona anakuja anagonga kanisani. Halo, uko wapi? Akasema mchungaji wa hapa yuko wapi? Kwa nimevaa simple tu, yuko kanisani na nani? Akasema ni mimi. Sisi ni wageni eneo hili. Sisi ni wageni eneo hili. Tulikuwa tunatafuta sehemu ya kuabudia. Tulisikia watu wanaomba, ndio nimekuja kutafuta kanisa. Kumbe ndo hapo. Akanichukua nyumbani kwake, tukaongea ongea. Kesho yake wakaja kanisani, wakakaa. Wakasema sisi ni wageni. Sisi ni wageni. Wamekaa kama miezi 6 tu. Ilipoisha miezi 6 wakasema mkataba wetu wa kazi unaisha, lakini wakaniambia Mungu amesema na sisi tukubariki gari yetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kama utahitajika utoe shilingi 200,000 tu ya kubadilisha jina. Sasa gari nilikuwa nako ni kadogo, kale nilikotoa kalikuwa kanaingia watu yani mbele mmoja, wawili, watatu, watano, basi nikabarikiwa na no. Wewe unabeba, yani nabeba. Watakaotaka kulala huko nyuma walale. Lakini wewe si unataka vikubwa? Unamchukuliaje Yesu? Unamhudumiaje? Unamhudumiaje Yesu? Huyu mfalme unamhudumiaje? Ninakueleza heshima. Hapa tunajifunza ukuu wa kipekee wa jina la Yesu. Yesu unamchukuliaje? The supremacy of Jesus name. Ukuu wake. Unamuonaje? Yaani Yesu akikwambia chochote, uko tayari kufanya? Bwana asifiwe. Kanisani, mchungaji, wewe ni wa kwanza, unatakiwa hata katika mambo ya matoleo utoe sadaka nzuri kuliko watu wote. Halafu nilishawazuia, naomba mnielewe, hizi style hizi nakiona hivi mekaa kanisa mengi wanapenda kufanya hivi. Unafikiri ni heshima?
Akija kutoa matoleo, unafikiri nini? Wanatengeneza nini? Nini? Ndio unafikiria hiyo? Hamna. Sio hivyo. Mara nyingi sehemu unalokuta wamefunika hivi, utakuta 200 200, 50. Na huu ni mtindo uliotoka nao Katoliki. Wanakionea aibu kile wanachokitoa. Unanielewa? Wanakionea aibu kile wanachokitoa. Wafundisha watu wako, nunua bahasha. Bahasha sio nyingi. Bahasha ukichukua bahasha za shilingi 5,000 ni bahasha nyingi. Weka pale, kama una kanisa una muhuri, weka muhuri wa kanisa, ziweke pale. Watu wanapotaka kutoa sadaka waingize hata kule nyuma, hata sadaka au nunua za 10,000, gonga muhuri, ziweke pale. Mtu anapotaka kutoa sadaka aiweke kwenye bahasha, atoe, lakini ajue anachomfanyia Yesu mfalme. Usimweke Yesu kwenye viwango. Anakuja hela amezikunja kunja hivi hivi. Yesu anamjua kuanzia wewe mwenyewe. Ukisema hapa tutoe sadaka, hela imekunjwa kunjwa hivi hivi, haya ni makaratasi, ni toilet paper hizi hivi. Unakuja kwa Yesu, unamjua unayemfanyia chochote kile, yaani chochote unachokifanya unachofanya, heshima iko wapi kwa mfalme? Tafuta bahasha wewe. Mwingine haangalii, yaani mwingine nilikuwa naambia kanisani, yaani kwa sababu ya kutoka kuanzia wewe mwenyewe, yaani hujui kati ya hata unapomtolea kujua kwamba hii noti haifai kwenda kanisani, haifai. Wewe mwenyewe hujui, na kuna wengine na wenyewe. Kwa hiyo chochote imechanika nusu, anaweka itakuja kumtolea mfalme. No. Tumjue Yesu, tumheshimu Yesu katika maeneo. Watu waliomheshimu Yesu aliwatendea maajabu. Kiwango cha heshima yako kwa Yesu kitakuletea utofauti. Unaelewa? Unaelewa? Anza kumheshimu Yesu katika maeneo. Kuna maeneo mengi ukianza kumheshimu Yesu na kueleza wewe mwenyewe, kuna kila kitu kitabadilika tu. Mungu atabadilisha hali ya kiroho chako, atabadilisha hali ya uchumi, atabadilisha kila kitu. Mfalme Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo? Unaelewa? Yanakuingia? Unayaona? Yaani mtumishi wa Mungu Kwa nini Naamani aliponywa na ukoma? Kwa nini Naamani aliponywa ukoma hata kama alikuwa sio Mwisraeli? Kwa nini Naamani aliponywa ukoma hata kama Yesu akasema walikuwepo wakati wa Naamani walikuwepo wakoma wengi hata katika Israeli, lakini hawakuponywa isipokuwa yule Mshami aliponywa. Alimake standard kwa yule anayemwenda, yaani alijipanga kwa kujua anaenda kwa nani. Na yule mwanamke wa tatizo la damu alijipanga, anajua anaenda kwa nani. Mtu usipojipanga kujua unaenda kwa nani, tusidanganyane. Unajipanga unaenda kwa nani? Siku moja mbingu ni kama zilichanganyikiwa. Jamaa Suleimani alijipanga, sema nitakachomfanyia Mungu zamu hii. Mpaka Mungu akasema, Suleimani, unataka nini? Unataka nini Suleimani? Si unajua alivyojipanga? Si unajua alivyojipanga Suleimani? Mpaka anaulizwa nikufanyie nini Suleimani? Unataka nini? Wanafikiri alikuja hivi. Alikuja hivi. Yaani wewe Mungu akujie, hebu sema chochote, unataka nini? Kataja, na Mungu akasema umesahau na vingine. Kuna na utajiri umesahau. Na miaka mingi umesahau. Yaani mpaka anakumbushwa. Hivi hakuvitaja. Mambo ya utajiri hakuvitaja. Miaka mingi hakuvitaja. Yaani hivi viliongezewa. Yaani baada ya kusema sema na utajiri, yani wewe bwana wewe hivi ulivyovitaja, alafu utabaki hivyo hivyo ulivyo, na utajiri hakutakuwa na mtu kama wewe, alafu na miaka yako itakuwa mingi ukitembea vizuri kama baba yako alivyotembea. Naelewa kwa sababu gani? Hao wote yaani kuna namna walivyomchukulia Mungu wao, heshima kwa Mungu. Haiwezekani Mungu kamchukulia kama unavyochukulia watu wanadamu nini, alafu Mungu akakuonekania special. Badilisha, mtumishi wa Mungu, badilisha. Mungu amekutendea mengi, lakini bado hujaona. Nisikilize, sisemi Mungu hajakutendea, amekutendea mengi, lakini bado kama Mungu alivyomwambia Yesu. Yesu alimwambia nani? Nathanaeli, kwa sababu nalikwambia nalikuona ukiwa bado chini ya mti. Alipomwambia na wewe Mwisraeli kweli kweli asiyekuwa na ila ndani yako, akasema umenijuaje? Akasema kabla Filipo hajakutana na wewe pale, hajasema na wewe pale chini ya mti. Na Nathanaeli aliposikia hayo akasema, wewe ndio nani? Hakika wewe ndio Masia, wewe ndio mfalme. Yesu akasema, umeona, nimekwambia tu hayo, umeamini, utaona makubwa kuliko hayo. Utakuja kuona malaika wanashuka na kupanda juu yangu, ndipo utakapojua ufalme wa Mungu ukoje. Bado hujaona, bado hatujaona, bado hatujaona. Kuna vitu lazima, yani unapomaliza mwendo, naomba mchungaji, ninakuomba kwa jina la Yesu, ungana na mimi katika hili. Leo tuko hivi, Mungu ametupa nguvu, Mungu ametupa neema, Nataka ujiwekee malengo makamilifu ndani ya miaka 10 kuanzia mwaka huu. Miaka 10 ukija kuimaliza, wewe, huduma yako, familia yako, maisha yako na kila kitu, useme Mungu asante, maana umenipa kwa kweli, sina la kukulaumu. Hata sasa hivi wengi hapa tutakuwa tumeshaelekea kwenye uzee mzuri. Sasa unasema Mungu, hata una uzee wangu ni mtamu kama nini. Usipojiandaa sasa hivi utakuja kumlaumu Mungu. Pateni. Haya mambo nayokufundisha ni ya kujiweka miaka 10 mpaka mwaka 2033. Ujiweke, Yesu au ametenda mambo.
Amen. Amen.
Uanze leo.
Amina.
Badilika. Badilika. Leo ni 2023. Ikija kufika mwaka 2033 uwe umeweka, ukiangalia nyuma unasema asante Mungu uliyeniita kwenye utumishi. Usipoamua leo ukakaa kizembe, unakaa yani ueleweki eleweki, unakuwa kama mjanja mjanja. Kwa Yesu hakuna vitu vya ujanja ujanja. Tulia, fanya kitu kieleweke, Mungu mpaka akutambue. Kama yule mwanamke aliyekuwa aligusa upinde akasema ni nani amenigusa? Tafuta kuyagusa maisha ya Yesu. Uamue mwenyewe. Ufanye kitu ambacho ukigeuka nyuma unasema Mungu nakushukuru. Ulinipa nguvu, ulinipa akili, ulinipa ufahamu, ulinipa kila kitu, na nimevitumia pasipo kupoteza muda. Hauna muda wa kupoteza. Usijione kwamba unageuka kuwa mdogo. Wote hapa karibu wengi wetu hapa ya kumaliza miaka 10, wengine mtakuwa kwenye miaka 50 na wengine miaka 60, wengine mtakuwa kwenye miaka 70. Tengeneza maisha yako, mfanye Mungu apate kuonekana. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi ya kina. Amua kumchukulia Mungu katika namna ambayo sio ya kawaida, sio katika mitazamo ya kawaida. Hayo maamuzi lazima uyaamue wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Uyaamue leo. Ukiamua, kizazi chako kitafaidi, na kizazi kinachofuata nyuma kitafaidi, na vizazi vitakavyokuja nyuma vitasema alikuwepo mtumishi wa Mungu aliyetuachia neema na baraka. Naomba ufanye maamuzi. Fanya maamuzi. Mungu atakulazimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua mambo ya faida. Amua. Mungu akikuangalia lazima. Mungu asema imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Kuna watu wana imani yako itakutoa. Unao bado muda mzuri wa kufanya kitu. Unao muda wa kumtafuta Mungu. Unazo nguvu za kumtafuta Mungu. Unayo uwezo wa kumheshimu na kumuonyesha Mungu, kumweka standard. Omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikwambia kama siku ya Jumapili usiloke ukaamka saa 1 utaenda kwenye ibada. No. Amka saa 10, saa 9, saa 10 uwe mbele za Mungu, upate vitu vinavyotoka mbinguni vya kuishirikisha nyumba ya Mungu. Usihubiri mawazo yako, usihubiri kikawaida, usihubiri kwa kujipanga panga kwa ujanja ujanja. No, tafuta Mungu akupe chakula kitokacho mbinguni. Lilishe chakula kanisa. Kila anayefika kanisani anasema sijaona huduma kama hii, sijaona huduma kama hii. Kanisa lazima liongezeke kila Jumapili. Unaenda leo. Mwaka jana niwafundisha, sio mwaka huu, sio mwaka jana, mimi niwafundisha. Kama nikawaeleza Mungu atafanya. Haleluya. Taishia hapa. Naomba mchungaji, kila mtu fanya maamuzi. Amen. Amen. Achana na mambo Bwana akipenda. Bwana alishapenda tangu alipoenda msalabani. Ni jukumu lako kuamua. Yesu anakujia, anakukuta umekaa hapo kwenye kisima miaka 38, anakuuliza unataka kupona? Wewe una sababu, unataka kupona? Yesu sijui wenzangu wananitangulia, unataka kupona? Wewe tena na sababu zake, unataka kupona? Nikitaka kuinuka na mwingine anakiinukia, unataka kupona? Ndio swali la Yesu kwako. Unataka kuona mabadiliko, unataka kuona Mungu akifanya. Mungu yuko tayari. Mungu yuko tayari. Haleluya. Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Unajua kanisa, huduma haikui kutoka nje. Kila kitu unaanza kukiona ndani. Naona watu walivyokaa. Naona. Yaani unaona wewe mwenyewe, unaona kwanza ndani. Hadithi tu unaona, unaliona kanisa. Macho yako yanakuonyesha kanisa lilivyokaa. Naona jinsi watu walivyoongezeka. Na ujumbe wako utakuwa unahubiri kwa kadri kile unachokiona ndani ya moyo wako, unachokiona. Hata wengine hawaoni. Lakini Mungu ndio maana amekuchagua uwe kiongozi. Unaona visivyoonekana. Na ukishaona visivyoonekana utatenda yasiyowezekana. Hata Mungu amekupa kuona hayo. Kwa hiyo naomba kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Upo? Upo?
Amina.
Upo?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Una haja ya kugombana na mchungaji aliyejenga pale kanisa, aliyejenga pale ili kanisa yako ikue. Wewe acha tu, wewe bana, fanya kazi ya Mungu. Una haja hata mtu akijenga mlangoni pako hapo, una haja.
Kabisa.
Na ukitaka kujimaliza, hata kuhubiri wengine badala ya kumhubiri Yesu, unajimaliza mwenyewe. Utajimaliza mwenyewe. Yaani ukitaka kumalizika kwenye huduma, hata mtu akiweka huduma hapo mlangoni pako akafungua hapo, wala usiwe na wala kama ameletwa na Mungu, ina maana Mungu kuna kitu anataka akunyooshe hapo, kama ni Mungu.
Ndio.
Kama sio Mungu, basi mwenyewe ataondoka mwenyewe. Yaani kuna mawili. Inawezekana umelala muda mrefu, Mungu anakuletea fimbo hapo mlangoni pako. Sawa? Yako mawili. Au ni adui ameleta. Kama ni adui basi ataondoka kimya kimya. Lakini vyote katika vyote, hatakiwi wewe kuingia mwilini. Wewe unatakiwa uendelee kumwangalia Yesu na ukuu wake. Kama kimetoka kwa Bwana kitasimama, kama sio cha Bwana kitayeyuka chenyewe. Wala hayo ni maneno. Basi ukishamaliza endelea kumwangalia Yesu. Huduma, kitu chochote kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kama Mungu Wote ulimwengu utashindwa na wewe utashinda. Kwa hiyo toa mambo mengine. Hata tuseme, unajua kanisa lingekuwa kubwa, lakini kuna mtu hatua mbili tu, hatua mbili tu ndio kaweka huyo. Sasa wewe mwenye nguvu, kama wewe una nguvu, ina maana yani unajua kuna raha katika Yesu. Kuna jamaa mmoja, ngoja nimalizie ushuhuda, nitakusaidia. Kuna jamaa mmoja mimi kanisani alitaka cheo sana, alitaka cheo, lakini kama angalia uwezo wake kuwa kiongozi hawana, anafaa uongozi. Akaona sasa mchungaji bwana, kwa sababu anipi cheo, basi ngoja nihamie kanisa lingine. Akahamia huko, akampa uzee wa kanisa. Sawa, akaenda, lakini akakaa, akaenda sasa, akampa uzee wa kanisa, akakaa, akakaa, akakaa. Sasa lakini akakaa pale, kila anapolishwa chakula anasema hapana, lakini chakula cha nyumbani kilikuwa ni kiboko. Sasa akaanza taratibu, anaenda huko, lakini alipohamia mke wake bado anaendelea huko, lakini anasema mimi, anatuma fungu la 10 kanisani. Sasa wewe si ulishama? Baadaye akanikutana kanisani, anasema mchungaji, sijahama, mimi huko nimeenda tu kujifunza. Akamwambia uwe na amani tu, maana anaona aibu kurudi. Bwana sasa akaanza na kila tena anakuja kuhakikisha kanisani bahasha yake kama inahakikishwa kwamba sasa mke wake akasema, wewe si ulishahama sasa huko kanisani unaenda, mara anasema sijui uliandika vibaya. Sasa wewe si ulishahama sasa. Lakini kumbe ukilisha watu vizuri hata waende wapi, lakini kwa baba pale hiki hakipatikani. Unajua kilichofanyika baadaye, alipoamua kutoka mguu kurudi, alisomba watu wote. Akaona hapa hapatufai, turudi twende ndiko, yani kule tutakuta uzima. Akaja na wengi,
Mungu alimtumia.
lakini wala sikuwa namuuliza. Wewe mtu akina, wewe usiwe na maneno mengi. Wewe umehama, unajua utalaaniwa. Atalaaniwaje? Wewe wacha maneno. Kama unachokitoa unajua unatoa, atazunguka wewe, atapima, anajua kuna mahali nilikutana na kitu. Ukipanda wema haufi. Ukipanda wema haufi. Wewe toa chakula, toa chakula. Watu wanapokuja kanisani wale chakula. Toa chakula, toa chakula, usiwaze watu na usiseme sio huduma ya mtu fulani, hiyo ni huduma ya kuzimu. Hiyo haikuhusu wewe, huduma yako ya kuzimu, achana na yake, ya kwake. Sasa wewe unawahubiria wengine sasa waende kwenye huduma ya kuzimu. Wewe achana na hiyo. Wewe hubiri kile Mungu alichokupa. Hubiri kile ambacho ulipewa. Kihubiri mpaka watu wakielewe, kihubiri mpaka watu jiokolee, kihubiri mpaka watu walewe katika hicho, wakiwa na yani lugha yao inabadilika. Kihubiri mpaka kihubiri, kihubiri, kihubiri. Again.
Kila mahali anapambana. Huyu ndio Yesu niliyekuwa namjua kule. Mbona huyu Yesu yuko chini? Mbona Yesu amekuwa katoto? Huyu ni Yesu wa Bikira Maria, huyu anayeinuliwa mtoto Yesu. Maana akajua huko nilikokuja ni Yesu yule mtoto Yesu. Mhubiri Yesu mwenyewe. Kanisani kwa wewe, wape watu Yesu. Wakienda huko watamjua kwamba huyu ni mtoto Yesu, sio Yesu tuliyehubiriwa na mama yetu au baba yetu. Mhubiri Yesu, tangaze Yesu, muinue Yesu, uwe na Yesu katika mahali ambapo kanisa lako watu wanajua Yesu wa standard yetu ni huyu. Wakienda mahali pengine wanapambanua wenyewe. Hii sio Yesu lakini uliyotufundisha. Hawa na Yesu wao. Naomba tusimame. Unamuonaje Yesu? Unamuonaje Yesu? Haleluya. Haleluya. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Bwana Yesu tawala. Bwana Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Bwana Yesu tawala. Bwana Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Hakuna Mungu kama wewe. Unaweza mfalme, unastahili sifa, utukufu, heshima na mamlaka na uwezo ni vyako. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa Mungu wa pekee ndimo mshakataka. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba Mungu wa pekee, mbingu na nchi zitapita, Bwana Mungu wa pekee, lakini ufalme wako utadumu hata milele. Yesu, tujalie Bwana, tukuheshimu katika maisha yetu yote, tukuheshimu katika maisha ya kila mmoja wetu, tukuheshimu kwa namna ambayo Bwana sio ya kawaida, tukuheshimu Mungu wa pekee. Heshima ni yako Bwana, maisha yetu yote Mungu wa pekee, Mungu wa amani, katika jina la Yesu Kristo, achilia neema zako Mungu wa pekee, kila mmoja Bwana, tukujue, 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 tukujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, tukujue, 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 tukujue kwa kina, tukujue, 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 tukujue maishani mwetu, tukujue mioyo yetu, tukujue watoto wako, tukujue watumishi wako, tukujue. Maana umesema mwapotea, tunapotea kwa sababu hatujui maandiko wala uweza wako. Tukujue, tukujue, tukujue.
Yesu, tukujue,